Unapokuwa unazungumza, maarifa yanazungumzwa sana. Maarifa ni kitu gani? Maarifa ni kitu gani? Ufahamu ni kitu gani? Hekima ni nini? Ndio vitu vya kuelewa kama Mkristo. Wanafunzi walikuwa wanaelewa maarifa ni nini, ufahamu ni nini, na hekima ni nini. Sasa basi, maarifa ni taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote pale unaposikia maarifa ni taarifa. Sasa swali la tatu linalokuja, hiyo taarifa ya nini? Wewe taarifa ulizonazo kumhusu Mungu zinasemaje? Hapo ndo tunapoanza kupishana. Tunazungumza tu maarifa, lakini wewe taarifa zako kumhusu Mungu wako zipoje? Unamjuaje huyu mfalme tunayemzungumza? Yesu unamjuaje? Una taarifa gani? Ukiwa na taarifa za uongo kuhusiana na Yesu, imani kwako haiwezi kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na taarifa za uongo kuhusu Yesu, imani kwako haiwezi kukua. Kwa bahati nzuri, tunapokuwa tunazungumza hizi taarifa, Mungu kaziumba taarifa zote katika msingi wa kanuni. Katika msingi wa kanuni. Yaani lazima umjue Mungu wako, taarifa za Mungu wako alipokuwa anamuumba mwanaume, alipokuwa anamuumba mwanamke, alipokuwa anaumba viumbe vingine, kwa nini alimtofautisha mwanaume na mwanamke? Hizi ni taarifa lazima uzijue. Kushindwa kujua taarifa sahihi, basi hutajua njia unayoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tunazungumza swala la ufahamu, swala la uelewa. Unaelewa nini? Unafahamu nini kuhusu Mungu wako? Unafahamu nini? Achana na hiyo ya kuambiwa kila siku wewe. Wanafunzi waliamua kuziacha familia zao, wakatumia gharama, wakaacha mishahara yao, kazi zao, wakaamua kufuata neno la kweli lililofunuliwa. Walikuwa wanaenda kupata taarifa sahihi. Kitu chochote, yaani.